Khair. Mashallah, Mwenyezi Mungu amejalia katika khutba ya leo hapa Masjid Maryam. Masjid Maryam iko maeneo ya Githurai 45. Ukiangalia saidi ya huko ni Mwiki, ukiangalia mbele hapo ni reli. Kwa hivyo iko karibu na Mwiki, na ukiona namna watu walivyofika ni wengi na wamejitolea, ni alhamdulillah, kwa sababu Ijumaa huwa ni siku ya kheri nyingi sana. Inshallah tumetamatisha salatu aljumaa hapa Masjid Maryam Githurai, na tuko na ndugu yetu, ustadhi wetu, atatuambia jina lake, kisha atatueleza tu kwa ujumla faida gani ipata na ya leo na vile nasaha kwa Waislamu inshallah. Alitafadhali kwanza na pili.
Kwa majina naitwa Bernard Mwa kazi ya Githurai, na leo nimepatikaniwa kuswali Ijumaa nyuma ya imamu na kwa ujumla Waislamu wote. Kwanza kabisa tunaswali pili, katika mawaidha najifunza leo uhusiano ni vipi tutaendeleza ibada baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha. Kusema kweli, wengi wetu wote hughafilika Ramadhani ikiisha, tunarudi kwa yale ambao hatukuwa tunafanya katika mwezi wa Ramadhani. Sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani ushaisha, na katika nasaha tulizozipata ni kwamba tunastahili kuendelea na ibada tulizokuwa tukizifanya mwezi wa Ramadhani, tuendelee nazo. Mwenyezi Mungu atatuwafikisha.
Shukran sana ndugu yetu khair. Mashallah, Mwenyezi Mungu amejalia katika khutba ya leo hapa Masjid Maryam. Masjid Maryam iko maeneo ya Githurai 45. Ukiangalia saidi ya huko ni Mwiki, ukiangalia mbele hapo ni reli. Kwa hivyo iko karibu na Mwiki, na ukiona namna watu walivyofika ni wengi na wamejitolea, ni alhamdulillah, kwa sababu Ijumaa huwa ni siku ya kheri nyingi sana. Inshallah tutamuita mzee wetu hapa ili aje atupe mawili matatu hapa. Naam, inshallah atatueleza jina lake, kisha faida ya khutba ambayo alisikia ile na usile patio ya si sifa. Ina wewe ni mkazi wa Githurai ama anakuja kuswali? Naam, mwenyeji. Mashallah. Vipi umefaidika na khutba ya leo iliyotolewa na ndugu yetu Ustadh Hussein?
Faida tusikome katika swali wala tusikome katika kufanya wema, tuzidishe na tukite katika mizizi ya ibada, na hivi Mwenyezi Mungu huenda akatujalia wema katika maisha yetu, mambo yetu kakuwa safi. Nashukuru kwa mawaidha ya Mudi, twampenda Bwana, ankumbusha zama tukiwa mdogo, tukiwa na bwana alikuwa Daudi, twasoma naye shuleni, twampenda sana. Sasa namuona yeye, naona yeye mkuta ule kijana. Na
Vipi ujumbe wako kwa Waislamu kwa jumla?
Tukite kwenye mizizi ya swala na tufanye kama alivyosema Mtume, hivyo kufanya hivyo washafanikiwa.
Inshallah, shukran sana. Tumejua shi kidogo kabla sija mpa mwingine nafasi, tueleze kidogo changamoto za Githurai hasa katika masala ya ibada na general.
Shida huwaga sisi tuko naye ni kwamba waliokita kwenye mizizi ya kupenda swala hautawakosa msikitini, ni kama kawaida, lakini Githurai ni Waislamu wengi sana, lakini sasa hatujui ni nini kinatatiza watu washikamane na ibada hasa katika msikiti. Siwezi nikakuelezea, lakini Mwenyezi Mungu ajua zaidi ya lako.
Shukran sana, inshallah heri kwa kutupa fawaid za khutba ambayo imemalizika leo. Inshallah tutazungumza moja ya mwisho pengine kwa kina dada pale, kisha tuweze kumalizia katika mazungumzo yetu siku ya leo. Tutueleza jina lake, kisha faida ya kusali Ijumaa kwa pamoja, vile vile kupokea khutba kutoka kwa wageni ambao sasa.
Bashiruddin, naam, hapa Masjid Maryam. Kwa faida ni nyingi. Kwanza unakuja Hutuba, unakumbushwa yale ulikuwa umesahau, na inakuwa faida kwa ujumla.
Kwa ujumla Waislamu ambao wanakuangalia utawaambia nini hasa wakati huu ambapo Ramadhani imekwisha?
Awazidishe ibada, wamkumbuke Mwenyezi Mungu, wakuwe yani wasiwache ibada wakati wote, wanakumbuka Mwenyezi Mungu, wanaswali. Hizi saa sita tumeambiwa tufunge, tunafunga. Inshallah mambo.
Na pia hawa ni maratibu wenyeji wa Masjid Maryam hapa Githurai.
Alafu unajua maisha ile hapa nje.
Inshallah pia tutapokea insight yao kutokana na khutba ya leo na vile vile umoja wa Waislamu hapa katika maeneo ya Githurai.
Maisha ile time hapa nje.
Bismillah, anza na jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwa majina naitwa Sahaba Suleiman na mkazi hapa Githurai, nimelelewa hapa Githurai, mwanafunzi wa Ustadh Faisal na Ustadh Qasim. Na alhamdulillah leo tumefadhilika na tumesharafika kupata sharafu ya wageni ya kutoka Pangani, Ustadh Hussein Almudi na kikosi chake. Alhamdulillah wametusharafisha wakatupa mawili matatu ambayo ni muhimu sana katika umma, hususan katika msimu ambao tuko ndani, msimu baada ya Ramadhani, na wakatueleza umuhimu wa kushikamana na ibada hata baada ya Ramadhani, na jinsi umuhimu wa kushikamana na ibada baada ya Ramadhani, na akanukuu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, yani tumche Mwenyezi Mungu mpaka yaqini tufikie. Na yaqini hapo maulama wamesimulia kwa kuwa ni kifo, yani muumini wa hakika hana break katika ibada, hana break katika kusoma Qur'ani, katika kuswali, katika kufanya nini, mpaka mauti umfikie. Kwa hivyo maneno mazito ambayo tumeyapata, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kushikamana nayo mpaka yaqini tufikie. Kwa haya machache, nashukuru ndugu yangu Nur Said kwa fursa hii. Mwenyezi Mungu akujaze kila la heri na kuru yako yote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.